So, CS Mutua, please come. Dr. Alfred Mutua, please come. Utaona tu, Bishop.
Clergy, Cardinal, Archbishops, Bishops, Your Excellency President, Governor Mutula, former Governor Kibwana, my colleagues in government and all protocols observed. Hii nitaicheza kwa mtindo wa chap chap. Kabla sijaendelea, ningependa namshukuru sana Mheshimiwa Kawaya ambaye aliweza kuwataja majina ya viongozi tofauti ambao wamechaguliwa. Lakini najua rais, mimi ni mtu wa sinema. Watu watafikiri aliwataja na hawako. Kwa hivyo ni vizuri kuwataja waonekane, kwa sababu kweli umetupanga vizuri hapo Ukambani. Kwa hivyo naomba hawa viongozi nikiwaita majina, tafadhali kuja usimame tu hapa mbele muonekane na watu ya kwamba tuko wengi. Na hawa ni nusu tu wale weko. Terry Mbaika, PS, kwa mtindo wa chap chap unasema tu mbele upesi. Veronica Nduva, simama tu hapo uonekane na wananchi. James Mbaluka, CAS mtarajiwa wa Health. Dr. Munyaka, mtarajiwa CAS wa mpango wetu wa Lands. Madam Regina Ndambuki, Chair wa mambo ya maji. Dr. Mulwa wa KEMSA, CEO Philip Mainga wa Railways yuko hapa. Commissioner Karo Nzilani wa JSC yuko hapa. Mheshimiwa Fred Muteti, kijana mjanja sana, anajua kazi, ngangaru, lakini rafiki yangu, sasa nitambue hiyo pia, rafiki yangu sana. Angela Mulinge, Director wa KICC. Dr. Damaris Maweo, Director wa KEMRI. Nafikiri kuna yote amebakia kule nyuma. Ah, yes. Angeline, karibu sana Mheshimiwa Adelina, yuko hapa, chair wa KICC. Kuna yote amebakia? Ah, karibu sana Mainga. Malonza, karibu sana. Tumpigie rais wetu makofi. Asanteni sana, tunaweza keti. Na isitoshe basi, Mheshimiwa Rais, nakurudishia asante sana kwa sababu umewateua pia mabalozi tofauti. Ukambani hatukuwa na mabalozi, kwa chache sana. Umewateua mabalozi wapya watatu. Angeline Musili hawezi kuwa hapa kwa sababu yuko ng'ambo kazini, yuko kule Sweden. Caroline Kamende umemteua jana, anaenda Canada. Dr. Peter Mathuki anaenda Russia. Mabalozi watatu umewateua, kuongeza wale wengine ambao wapo. Deputy Ambassadors Mary Mutuku yuko New Delhi anakula roti, ameanza kazi. Daniel Nganda anaenda Dubai. Na pia umemteua msichana wetu Caroline Mwende akuwe Secretary General wa East African Commission kule Arusha. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais. Tumeshukuru sana. Na pia nataka kurudishia asante kwa sababu umetuteua sisi kama mawaziri. Nataka kumwalika dada yangu kabla sijaongea, Mheshimiwa Penina Malonza aseme machache.
Asanti sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Langu ni kukaribisha katika kaunti ya Makueni na Ukambani kwa jumla. Mheshimiwa Rais, ulipoangalia tukisimamishwa, uliona ya kwamba katika Ukambani, in your very highest decision making authority and organ, you chose 53 3% where you chose Mutua and you chose me. And in terms of gender, you made sure that you achieved 50% of the representation, I being a woman. Karibu sana, ile kazi umenipea katika nchi kame, Makueni ni moja ya zile nchi kame pamoja na Kitui, na tutafanya kazi. Asante Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, nataka kumrudishia asante sana Gavana wa Makueni ambaye hata sijui anafanya nini chama zingine, yuko chap chap kama mimi.
Na nimeonekana yuko na tabia ya kuwa second term governor, na mimi najua mambo ya kuwa second term governor, akishirikiana pia na dada yetu kutoka Embu, Mheshimiwa Mbarire, ambayo tulikuwa tunapigwa tear gas na yeye siku zile tulikuwa tunachangia katiba mpya. Asante sana viongozi wote walio hapa, Ichung'wah na wengine. Mheshimiwa Rais, nakupa shukrani kwa kuniteua kuwa waziri wa utalii na wanyamapori. Hapa wanyamapori ni kutoka ndovu mpaka umbu ambao tunawashughulikia. Na Mheshimiwa Rais, nilikuja hapa hivi majuzi tukiwa na wewe katika kiwanja hiki kwa Economic Forum, tukawasikiza wananchi wakiongea kuhusu yale mambo yanataka kufanywa. Na wakati huo wananchi wako wanatuambia mambo ya siasa, walikuwa wanataka maendeleo, kwa sababu siasa nzuri ni maendeleo na yale mambo ambayo tunapaswa kuyafanya, kwa sababu viongozi wakiteuliwa kazi yao ni kufanya kazi, sio kupiga domo, ndio waweze kuwasaidia wananchi hawa Mwenyezi Mungu. Nilikuja hapa juzi kumtembelea mama mmoja ambaye aliamka asubuhi na mumewe akaenda sokoni kuuza maharagwe, kuuza maembe, na akasikia kuna mtu amekanyagwa na ndovu akauawa. Kwa hivyo akatoka kwa mbio akaenda nyumbani kumwambia bwana yake ajichunge asitoketoke, kuna ndovu. Akakuta watu nyumbani kwake, akakuta ni bwana yake ameuawa na ndovu. Kuna shida hapa Mheshimiwa Rais sana ya human wildlife conflict. Hawa watu wa Makueni wanajua. Nataka kuhakikishia kwamba sisi umetupa kazi ya kufanya, na tayari nikishirikiana na gavana tuliongea, wizara ambayo umenipa kuanzia hii Monday tuna sign contract ya kuweka fence kutoka Masongoleni mpaka Lukenya, kuzuia hao ndovu wakae kwao na sisi tukae upande wetu, waache kuumizwa. Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais utazindua mpango wa karibu bilioni 1 wa kuwapa compensation na kuwalipa pesa ama kuwasaidia jamii ambao wameumizwa na hawa wanyama. Kumalizia Rais, ni kusema ya kwamba sisi tumefurahi sana ukija hapa Ukambani. Tumefurahi kwa sababu tumeona uongozi wako ni uongozi ambao unafaa, uongozi ambao una mpangilio. Unajua watu wengi hawakuwa wanaelewa, walikuwa wanafikiri tu ni hivi hivi, lakini sisi tunafurahi kwa sababu tunaona ya kwamba una mpango wetu, unatujali na kwamba mbele iko sawa. Asante sana na Mola awabariki.
Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Ichung'wah, Majority Leader, National Assembly.
Asante sana Governor, Mheshimiwa Rais, Baba Askofu na maaskofu wengine walioko na Wakristo wa Makueni, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Mimi Mheshimiwa Rais, nimefurahi kuandamana na wewe kuja kwa hafla hii ya mchango wa kanisa. Mheshimiwa Rais, wacha nitubu kidogo, niseme ya kuwa huyu Baba Askofu Kariuki wakati alikuwa huko Embu, iko siku.